Kwamba mtume asiingiwe na hofu, mtume asirudi nyuma, wajibu wake aifikishe dawa, hata kama kwa mfano ingelikuwa ni vidonge vichungu, lakini hawa watu wana homa, pamoja na kwamba hawafurahi kumeza vidonge vya uchungu, lakini italazimika wapewe, laalla Mwenyezi Mungu akaleta shufaa kwa kupitia hivyo vidonge vichungu. Pamoja na kwamba watu hawataki mawaidha kwa sababu yanawaondoshea mazoea yao. Watu wamezoea kuzini, watu wamezoea kulewa, watu wamezoea kukopesha riba, watu wamezoea kudhulumu. Kwa hivyo inapokuja Qur'ani ikawambia haya ni haramu, haya hayatakiwi, wale walio nafasi katika hayo huwa hawaridhiki, na kwa maana hiyo hujipanga kwa kurejesha uadui dhidi ya wale wanayoyakataza mazoea yao. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambiwa pamoja na yote hayo, usirudi nyuma, usiingie hofu, endelea kuwalingania watu katika ujumbe uliotakiwa kuufikisha, na Allah subhanahu wa ta'ala yuko nyuma yako anakusimamia.